Wa ati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako haki zao. Yani si kwa wazazi tu, kwa baba na mama peke yake, kuna na watu wa karibu. Watu wa karibu maana yake wako pande mbili, kuna upande wa ubabani na upande wa umamani. Hawa na wao wana haki zao kwako, na kila mmoja. Si kwamba wale wazee tu, wale wana nambari yao ya kwanza ni wao, lakini na waati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako wa karibu haki zao. Haki ya jamaa nini? Kuwaunga, silatur rahim, Jamaa yako umpe haki yake. Haki ya kwanza kabisa ya kumpa jamaa yako wa karibu ni silatu rahim, kuunga nini? Ukoo. Hapa sote twakangwa, yani si hapa tumeanguka tu hapa kwenye wazee chali na kwenye jamaa wa karibu pia vipi, kifudifudi, si tuseme. Haki zao, haki za jamaa ni kuwaunga. Kuwaunga jamaa ni nini? Ni kutembeleana. Twafahamiana? Kama ndio kutembeleana mambo ya mkuwa magumu, basi hata kuwasiliana tumerahisishiwa, si ndio? Kuwasiliana japo kwa simu, vipi, hamjambo, mwaendeleaje, hatufanyi. Vile vile Mtume kasema, man arada an yuwassia Allahu rizqahu falyasili rahimahu, anayetaka Allah amkunjulie riziki zake basi falyasili rahima, na aunge familia yake. Manake kinyume chake, anayetaka riziki zake zibane na akate familia yake. Leo katika jambo ambalo hakuna duniani, jambo la kuunga ukoo, na imekuwa ibada moja ngumu, tena ngumu kweli kweli. Maana kwanza hiyo aoja au ukoo wenyewe kwanza nao uko tepe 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 tepe. Nafahamika nikisema tepe tepe, eh? Yaani hauungiki, hata ukiunga wakatika. Si mwanifahamu nikisema hivyo? Lakini si sababu ya kwamba wewe usiunge. Unataka lazima ujitahidi hivyo hivyo kuunga. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi bwana jamaa zangu wakorofi, amuza kivi, anasema mimi najitahidi kuwaunga, lakini kila ninapowaunga kazi wananikata, yani sina mfanyalo mie jema yani. Mtume hakumwambia bwana achana nao, alimwambia ikiwa unachokisema ni kweli, basi endelea kufanya hivyo hivyo. Vile unapowafanyia basi kama kwamba wewe wawatupia majivu ya moto wa jahannam. Sema mimi nawafanyia wema, wao wanifanyia uovu tu, kazi yao. Na ndiyo familia zetu zilivyo. Wewe ukijifanyia ustadhi ukasema ngoja niunge, utaunga wewe, lakini wao hawana kuunga. Ndio itakuwa yale ya yule sahaba, eh? Wewe ukifanya wema, ikiwa mfano wewe utasema ngoja mie kuna kukitokezea harusi nifanye michango nichangie, wewe uchangiwi. Na pengine ukidai mchango, jamani mamchangie, utapewa sababu pengine hata sitakweli. Asi utwambie bwana. Na pengine wawaambia. Alimradi kuna ukorofi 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 ukorofi. Zipo hizo ukorofi korofi, lakini bado haijakupa kibali wewe ufanyeje? Ukate. Natakiwa uunge huko. Lakini vile vile kuna mambo tumeyazalisha sisi ambayo mambo hayo pia yamekuwa ndiyo sababu kubwa ya kukata familia zetu.
Ni mambo tumeyazalisha mpaka yameaminiwa kuwa yale ndiyo mambo ya kuunga ukoo. Yaani leo ukisema ukamtembelee mzee wako, tuko pamoja, tulivyojengeka kwamba lazima ukenda mfukoni mwako kuwe kumevimba kidogo. Maana ukenda tu kama umekwenda kwa shangazi, kwa mama mdogo, basi aanza kucheka jino la 50 waliona, mwanangu afadhali umekuja, anajua leo hapa ntajaa. Sasa wewe nenda kapige domo tupu, mama vipi bwana, habari siku nyingi huja, alafu wage hivyo hivyo, uondoke hivyo hivyo, basi watasema basi kaja hata shilingi 100. Sasa kwa sababu tumeamini hilo kwamba kumbe kuunga ukoo lazima uende na pesa, basi mtu anajua, ukimuuliza akamwambia bwana leo mpaka mzee wake hivyo, bwana leo mimi na wiki sienda kwa mzee, kwani bwana sijapata pesa. Sasa mpaka aipate, na hiyo pesa kuipata mpaka ikabakia, maana siku zote bajeti yenyewe unayopata haitoshi, ile bajeti yako ile ya kila siku haitoshi, alafu sasa uipate na ya kubakia ibakie, ili uikusanye ukamtembelee mama mdogo umgaie hiyo. Kwa unakuta hatutembeleani kwa sababu mfuko hamna kitu. Wajua nikienda kule macho matupu bwana. Na hao wazee wenyewe pia wamejiaminisha kwamba we ukenda uachie chochote, lakini kwenda tu ukawatizama hivi ukawauliza hali, kumbe Uislamu haujaweka kuunga ukoo kwamba lazima ukawape pesa. Ni kule kwenda kuwasalimia mkaonana, tuko pamoja ndio kuunga ukoo. Lakini leo wewe uunge wewe tu, wewe huungwi, si ndio? Utakwenda tembelea wewe, wewe kwako hapiti mtu, na siku nyingine wewe ndio utasemwa vibaya. Hizi ndio familia zetu zilivyo. Lakini waati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa wa karibu haki zao. Sasa leo akifa mtu au akiolewa mtu au kaoa mtu, kunakuwa kuna vituko vile wanavyosema wazee vya wali wa maji kuganda kwenye mwiko. Akifa mtu au kuna harusi, basi kwenye familia yoyote ile kwa zama zetu kunakuwa na vituko. Unajua vituko gani? Utakuta wamekaa wazee alafu waitwa fulani njoo. Akifika pale, wamjua huyu? Ah, simjui. Huyu si yule mtoto wa mama yako fulani. Unaona balai, yani mtoto wa mama yake hamjui. Tupo eh? Na huyo mama aulizwa, kwani bibi fulani huyu humjui? Ah, na wewe huyu si mtoto wa dada yako fulani huyu? Mtoto wa dada yake hamjui. Sio kwamba wa mbali huko, wa karibu karibu hawajuani. Au hivyo vituko kwani havitokei? Sasa hivyo ni vituko vya wali wa maji, mimi nasema vya kuganda kwenye mwiko. Maana angalau pafahamishwe kwamba huyu yule fulani yule ana mtoto wake, hasa yule mtoto wake yule ana mwanawe, yule mwanawe ndio hali kidogo ukisema hu hamjui yaweza ingia akilini. Lakini utakuta kwamba huyu mtoto, saa nyingine unaambiwa mtoto wa ndugu yako humjui. Huyu si mtoto mwamkia ami yako. Tupo eh? Huyo mtoto hamjui ami, huyo ami ne hamjui mwanawe aliyezaliwa na ndugu yake, pengine baba mmoja mama mmoja, au wa ami au wa mjomba au wa shangazi. Alafu tunakwenda kutafuta makombe na ruqya tufanyiwe kazi zetu ziende vizuri. Mtume asema man arada an yuwassi Allahu rizqahu falyasir rahimahu, unga tu familia yako. Wa ati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako wa karibu haki zao. Wal miskina, na masikini, wa ibn sabili, na wasafiri walioharibikiwa. Wala tubadhir tabdhira, usifanye ubadhirifu. Wala tubadhir, Tabdhira, wala usifanye ubadhirifu kabisa, usifanye ubadhirifu. Sasa si wengi ni wabadhirifu. Utakuta leo mtu atakwambia maisha magumu, familia yake haisaidii chochote, na kwengine uwezo si kwamba hana, anao, lakini familia yake haisaidii. Lakini marafiki je? Marafiki zake anasaidia vizuri. Hayo ndio ya kwetu tulionayo. Hii inasababishwa na nini? Ria. Tuko baadhi yetu humu humu tupo, Utamkuta mtu bwana nje atajua vizuri kweli kweli kwa marafiki, bwana yule bwana ustazi bwana. Lakini ukenda kwenye familia yake ukitaja waziba pua hivi, kwambia sitajie mtu. Maana yake kwa rafiki tunakuwa waungaji wazuri kwa marafiki, lakini kwa familia zetu, ndugu zetu wenyewe pengine basi hakuna uungaji, na kama upo unakuwa mdogo mdogo, tofauti na marafiki. Halafu Allahu akbar, Allahu akbar, tuko nyuma ya imamu. Sisi tunajua Uislamu ni kuswali tu. Wa a'ti ayuha almu'min, wape ewe muumini alqaribu haqqahu, jamaa zako haki yake, min silati rahimah, kutokana kule kuunga lile ukoo wake. Wa a'ti alfaqira, na mpe fakiri almuhtaji, aliyekuwa na shida. Wa a'ti almunqati'i, na mpe yule aliyekatikiwa fi safari, kwenye safari yake. Wala tunfiku malaka, usitoe mali yako fi maasiyatin, usitoe mali katika maasi, ndio kufanya ubadhirifu. Usitoe kwenye maasi, itoe kwa jamaa zako, wape hao waliotajwa. Utamkuta mtu anatumia pesa nyingi kweli kweli kwa jambo halina maana. Utamkuta mtu maskini kajenga nyumba nzuri tu kwa sababu Allah kamjalia. Wewe masikini ukiiona wasema da, alhamdulillah, ningepata pepo kama ile tu ishanitosha. Tupo eh? Halafu mwezi tu wajasikia kaliparapara lote au kalibomoa kabisa. Ukiuliza sema ah, bwana ile bwana haikukaa vizuri kidogo pale, imekosoa fashion kidogo, haikukaa uzuri. Sema hii yatumika mamilioni chungu mzima, wakati pengine ukienda ukitizama kwenye jamaa zake wale wa karibu, kuna wengine hata kibanda cha kuishi hawana. Anabomoa nyumba, anatumia gharama kuliko ile, ili tu kwa sababu kuna jarafiki zake wamekuja wamenye pesa pesa wenzake, akamwambia hapa bwana, mbona hapa fashion imetoka hapa kidogo, haika uzuri hapa. Sema hapana, kanichafulia kweli, antia aibu huyu, hii ndafunja yote hii, basi avunja. Halafu tutaka pepo, labda pepo punga. Tusitoe katika maasi au ala wajhi alisrafi, au tusiitoe mali kwa njia za fujo na israfu, haitakiwi kufanya hivyo. Innal mubadhirina, hakika wenye kufanya ubadhirifu, kanu ikhwana shayatin, wanakuwa hao ni ndugu za shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shetani amekuwa kwa Mola wake ni mwenye kumkataa. Shetani amemkataa Mola wake. Sasa na wewe ukiwa rafiki yake, ndio maana wakataa kila la Allah, naye utakuwa walikataa. Innal mubadhirina, hakika wabadhirifu, yani wale wenye kutumia mali zao kwa fujo na kwenye maasi, kanu ikhwana shayatini, wanakuwa ni ndugu wa shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi, na amekuwa shetani kwa Mola wake kafura, ni mwenye kumkufuru. Innal munfiqina amwalahum, hakika wenye kutoa mali zao fil maasi, katika maasi, wal musrifina fil infaqi, na wale wenye kufanya fujo israfu katika kutoa kwao, kanu ikhwana shayatini, wanakuwa ni ndugu zao shetani. Yuti'unahum, wanawatii fima yaamurunahum, katika yale wanaoamrisha bihi mambo hayo, minatabdhiri, kutokana na ule ubadhirifu, wal israfu, na kufanya israfu. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni kafura, mwenye kumkufuru. Fala ya'mal, shetani hafanyi illa isipokuwa mali ile ambalo fihi maasia, ambalo ndani yake lina maasi. Wala yaamuru, wala haamrishi illa bima yusqitu rabbahu, isipokuwa la kumkasirisha Mola wake. Innal munfiqina amwalahum, hakika wenye kutoa mali zao fil maasi, katika maasi, wal musrifina, na wenye kufanya israfu. Shehe, kuna watu wana israfu humu hajabu. Gari tu ya kutembelea tupo, enda nunua gari la bilioni 1, unaambiwa gari unajua bei yake bilioni. Tupo pamoja au hakuna hizo gari? Bilioni nzima wanunua gari we, tena gari yenyewe unkwenda hati ya kutembelea kwenda mbali Nungwi Makunduchi, kumbe hata keri wafika uzuri tu, sina maana ndo nunue keri eh? Basi si ungenunua tu gari iliyokuwa kidogo ya kati na kati, lakini mipesa yote wenda kuharibu eti kwa ili tu ukitembea barabarani mpaka askari akikaa kule kwanza akupisha hivi, ajua anakuja jamaa huyo. Haya, kwani we uliyepanda hilo gari hilo la bilioni 1 na yule aliyepanda Noha lakini iko vizuri, kuna tofauti gani? We utafika, huyu hafiki au vipi? Au utafika mwanzo atachelewa? Ikiwa kule utapiga kiyoyozi, kwani kwenye Noha hakuna kiyoyozi? Si unakula tu kiyoyozi. Lakini ndio hiyo israfu. Tena sasa si dhambi kufanya hivyo, lakini sasa unafanya hivyo wakati kuna watu huku wanalala chakula hawana, wewe unakwenda kuharibu bwana. Kiatu unaambiwa kile kiatu bwana milioni nzima kiatu chake, tena kimegharimu zaidi ya milioni, kimegharimu zaidi ya milioni, kwa sababu kaenda kukinunua Dubai, wakati hapo darajani vinjaa tele vipo, lakini ye lazima akanunulie Dubai. Kwa hiyo ukichanganya na nauli ya kutoka hapo mpaka kufika Dubai, kiatu anakuanga kinunua kwa pesa nyingi kweli kweli. Lakini ile kuambiwa tu kwamba mie shopping kenda kufanya Dubai, ukaenda kwenye familia yake katika wale dhal qurba, njaa tupu, wanuka njaa. Huu ni ubadhirifu. Allah asema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Usifanye fujo. Innal munafiqina amwalahum fil maasi wal musrifina fil infaq, na wale wanaofanya israfu katika kutumia, kanu ikhwana shayatin, wanakuwa ni ndugu wa shetani. Yuti'unahum, wanawatii, fima yaamurunahum, katika kile wanachoamrisha, bihi min at-tabdhiri, katika ubadhirifu, wal israfi, na kufanya israfu. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni mwenye kukufuru. Fala ya'mal illa bima fihi ma'siya, shetani hafanyi ila lile lililokuwa la kumuasi Allah. Wala ya'muru, wala haamrishi, illa bima yusqitu rabbahu, isipokuwa la kumkasirisha Mola wake. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizo, kwanza, yambaghi lilinsani an yaf'ala ma yaqdiru alayhi min alkhairi wa yanwi fi'la ma lam yaqdir alayhi liyuthaba ala dhalika. Anasema yambaghi lilinsan, inatakikana kwa mwanadamu an yaf'ala, afanye ma yaqdiru alayhi, lile ambalo lawezekana kwake, analoliweza ndo afanye, min alkhairi, katika khairi, wayanwi, na halafu aeke nia nzuri ya kufanya fi'ila, kufanya ma kile ambacho lam yakdir alaihi, ambacho hana uwezo, eka nia ya kukifanya. Fanya unaloliweza, lile ambalo ni zito, eka nia kwamba Allah akinipa uwezo nitafanya kitu fulani. Weka nia, ndio ile ya tablighi Weka nia.
Kwa lengo gani sasa? Liyuthaba ala dhalika, ili alipwe kwa hilo asiloliweza. Kwa sababu we ukiekania jambo ambalo kuwa umelitilia nia, hata kama hukulifanya, madhal hukuwa na uwezo wa kulifanya, Allah akulipa kama umefanya. Lakini pili, anna na'ma fi dunya, neema za dunia, la yambaghi an yustadalla biha, neema za dunia haitakikani watu kutumia kama ndiyo dalili ala ridha Allahi taala, ya kuonyesha radhi za Allah, kwamba huyu kwa sababu maisha mazuri yaonekana Allah apendeza kwake. Usichukulie dalili zile neema kwamba yule mwenye neema zile kwamba kwa Allah ndio apendeza. Ndio ile man kana yuridu al-ajila ajalna lahu. Ni ile wa man arada al-akhira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Anasema anna ni'ama, hakika neema fi dunya, za duniani, la yambaghi, haitakikani an yustadalla biha, kutumia kama ndiyo dalili ala ridha Allahi taala, ya kujulikana kwamba yule amepata radhi za Allah. Kwa nini? Liannaha kad tahsulu, kwa sababu neema zaweza zikapatikana lighairi mu'mini, hata kwa ambaye si muumini, akawa na mambo mazuri tu, kawa yuko vizuri duniani. Watakunu akibatuhu, lakini ikawa mwisho wake almasiru ila adhabillahi, kuenda kuingia kwenye adhabu ya Allah. Kwa hiyo kwa sababu kwamba mtu ana mambo mazuri ameneemeka, hiyo isionekane dalili kwamba huyo ndio wanasema ule usemi wa Kiswahili hapa hufanyi kazi, kwamba dalili njema yaonekana asubuhi, au sio? Hapo haitumiki hivyo. Lakini tatu, alihsanu ila alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, fardhun, ni lazima, ni wa fardhi, lazimun, iliyolazimika, wajibu ni wajibu. Wakad karana Allahu, na kwa hakika amehusisha au ameambatanisha Allah shukurahuma, shukurani zao wazazi, bishukurihi, kwa shukurani zake yeye, liadhimi fadhlihima, kwa sababu ya ukubwa wa fadhila za wazazi. Kuna aya Allah amesema wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, si ndio eh? Alafu ikenda imekuja ile aya mwisho ikamalizia anishkurli waliwalidayka ilayya almasir. Tupo eh? Anasema kwamba yote hiyo kwamba nimekufanyia hayo ili upate kunishukuru mimi pamoja na nani? Na wazazi wako. Kwamba shukurani za Allah na za wazazi Allah kaziambatanisha pamoja. Hii yote kuonyesha utukufu wa wazazi. Sasa shukurani zetu sisi ndio zile za Waswahili wanasema shukurani za punda mateke. Na mwisho, yuharimu al-insanu, ameharamishiwa mwanadamu atabdhiri, kufanya ubadhirifu. Wa tabdhiri, na tabdhiri nini? Tabdhiri, ubadhirifu manake infaqul mal fi ghairi haqqihi, ubadhirifu ni kuitumia mali pasi na haki yake. Huo ndio ubadhirifu. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.
Sheikh, nina swala moja.
Naam,
Swala langu litaingia katika yule mtu ambaye amefanya dhambi nyingi, alafu na akasamehewa.
aliyefanya?
Aliyefanya dhambi nyingi, mwenye kufanya dhambi nyingi, alafu dhambi hizi akamshinda, anaweza kumshinda ambaye pengine alikuwa ni shekhe.
Naam.
Swali langu liko hapa, kuna aya zinazozungumza man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, Khalfani kila siku anapita kutusomesha madarasa mbalimbali. Aya hii man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha inakuwa inaongezeka mpaka inafika 700 na zaidi. Lakini tukitizama mwenye kufanya madhambi jambazi amefanya madhambi aina tofauti, kuna dhulma, kanyang'anya, kapiga, kafanya hivi, kaua.
Kaua.
Sasa kuna haki ambazo kama sharti zile za toba. Je, sharti za toba bado hajatimiza huyu, katubia dhambi hizi, je, zilizokuwa za kunyang'anya, za kwenda zitakuwaje?
Sasa shekhe, hilo swali lako bado halijawa swali, kwa sababu kama hajatimiza masharti ya toba ndo hajatubia huyo. Tupo eh? Haya yaliyozungumzwa kwamba atakayetubia tupo, fa innahu kana lil awabina, kwa waliorejea, manake karejea, manake katimiza masharti huyo. Sio yule ambaye kajitia kutubia hajakamilisha masharti, huyu ndo bado ana madhambi yake bado.
Swali langu hapo sasa, huyu yeye atafuata watu wangapi? Huyu mtu ambaye kama kafanya israfu baadaye katubia na Allah akamsamehe kumshinda pengine huyu ambaye kama, lakini huyu yeye atafuata watu wangapi kuweza kuwalipa zile yale makosa ambayo kama kayafanya, yule kenda kule kanyang'anya, karejesha yule kenda, atafuata watu wangapi?
Kuwafanya nini? Allah anasema fattaqullaha mastata'tu, mcheni Allah kwa mujibu wa. Kwa hiyo atawafuata wale atakaoweza kuwafuata. La yukallifu Allahu nafsa illa usaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa usaha wake. Kwa hiyo yeye hatolazimika lazima wote awapitie, kila mmoja, bwana nisamehe, bwana atoe mafua. Ikiwa yawezekana hivyo ndio usaa wake, lakini kama uwezekano haupo, basi halazimiki kule ambalo hana uwezo nalo. Ye atalazimika kuwafuata wale ambao kuna uwezekano wa nini, wa kuwafuata. Tupo Shamisi mpaka hapo eh? Halafu huyu aliyefanya wema jema moja mara ngapi? Mara 10 eh? Na kule kutubia ni katika jema au si jema? Jema eh? Kwa yubaddilu Allahu sayiatihim bado eh? Tupo eh? Yaani tuchukulie alikuwa madhambi 1000 au sio? Sasa kwa kuwa katubia, kule kutubia ni katika jema, na jema ni 10 mpaka 700 na zaidi. Kwa hiyo ina maana alfu zake zitakuwa mara 10 au mara 700 au na zaidi. Tumefahamiana? Kwa hiyo vipi? Aweza kapita asipite? Aweza kamfika? Manake inawezekana sawa shekhe, lakini shekhe yenyewe mvivu. Kwani mashehe wote wanajitahidi? Wengine wamesoma ni mashehe, au ndio ile hadithi inasema kwamba usingizi wa shekhe, kuna hadithi inasema usingizi wa shekhe ni bora kuliko ibada ya mjinga yeye. Tuko pamoja eh? Inawezekana akawa shekhe sawa, ana elimu tupo, lakini akawa mvivu wa ibada. Huyu yeye alikuwa si mvivu wa kukufuru. Au tumeona jamani, sio kweli? Kwanza hawapo hao. Kuna watu yani kote kote vo. Kama kwenye ibada kuna watu si wavivu, wafanya ibada kweli kweli, na kuna watu wavivu wavivu wa ibada. Vile vile kwenye maasi kuna watu hawana, yani hawachoki, yani hawana uvivu wa kuasi, yani wa kufanya madhambi wafanya kweli kweli yaida. Tena kwenye hiyo midhambi kuna kabair, au sio? Pengine kuna hiyo mikabair hiyo ndo kaifanya kweli kweli. Maana kama ni kabair, maana na mizambi yake, ina maana sheni mikabair kweli kweli, yote yaja kuwa sawabu na yajaongezewa mara 10 ila sab'ata mi'atin ila adhafin kathira.
Ikiwa toba imepatikana iliyotimia nini, lakini masharti. Sasa yule aliyetubia ambaye masharti yatekeleza, huyo ndo hajatubia, huyo bado mizambi yake haibadiliki, iko pale pale. Wallahu a'lam. Naam.
Labda katika hiyo huyo aliyefanya maasi akatubia, kwa kuna hadithi imefika katika Riyadh Salihin, ile anasema kama ile kisa alikuwa na punda, lakini kitu chake akapotea katika jangwa, kanasubiri kifo kipate kana kwenda, alafu mara akamuona punda anarudi mbio, ile furaha yake akasema maneno ya kujivuna, pia ni furaha yake, kwa sababu Mungu anafurahi zaidi kuliko anapotubia mja wake.
Allah. Naam.
Ile ilipoungana katika dini itakuwa nini?
Sawa sawa. Sheikh anaongezea tu, itakuwa anachangia, hajauliza swali kuhusiana na hiyo kutubia kwamba Allah anaweza kumlipa zaidi ya hapo, kwa sababu katika tendo ambalo na ibada Allah anayoipenda shekhe, hakuna kuliko toba. Mpaka Mtume kasema kwenye hadithi ambayo alikumbushia shekhe, ipo katika Riyadhus Salihin, alisema lillahi ashaddu farha min ahadikum sakata ala ba'irihi, sema Allah ana furaha kuliko mmoja wenu ambaye alikuwa na safari refu sana akadondoshwa kwenye mnyama wake. Mie hutia mfano wa pikipiki kwa sababu mifano yetu sie wanyama hatuna leo. Yaani mtu ana safari ya kwenda mbali kweli kweli, kapita jangwani, safari yenyewe ni mnyama, kafika njiani katikati ya safari, mnyama akaleta fujo, akamdondosha yule mwenyewe. Alipokwisha kukudondosha, mnyama akakimbia. Tuko pamoja? Mimi huwa nafananisha na mazingira yetu. Ulikuwa na gari yako, ulipofika katikati ikazimika, kubu. Kila ukapiga stati haiwaki, kila ukapiga stati, umefanya juhudi zote haikuwaka. Mwisho ukachukua kiti ukalaza, ukaegemea, subiri rehema ya Mungu ipite. Maana najua kusema ushuke uende kwa miguu huwezi, kulibeba gari ukafunga kata ukakutana huwezi, kuliburura huwezi. Wasema utafute watu wa kusukumia ngala upige stati, hawa ushitue hawapo, na pengine gari lenyewe ndio hilo la nini la automatic halishituki kamwe, labda upate waya zile nini, pia haipo ya kukusaidia hivyo. Basi umefanya juhudi zote imeshindikana, ukakata tamaa, ukabakia kulaza kiti, umelala hivi, unasema tena haya tu. Mara umekuja kushtuka ukasema hebu nijaribu tena, bismillah. Sasa kupiga kimoja kika vipi shekhe, yani furaha yako accelerator huachii hapo, huachii, usije ukafanya masara kaja kazimika tena. Na hiyo kuondoka, utaondoka kwa vijibu, maana usije ukafanya ukawa makisio yako ya klachi ikaja ikawa mabovu ikakuzimikia, shughuli ikaanza mpya. Mtume alitoa mfano akasema, huyu yule mnyama akitubaki kashtuka, akamkuta akakamata kamba, basi akaanza Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sema Mwenyezi Mungu ya mja wangu na mimi ndio Mola wako. Asema akhta min shiddati alfarhi, yani kakosea, kamwita Allah yeye mja, yeye ndiyo Mungu kajiita kwa sababu ya furaha. Basi anasema zaidi ya hiyo Allah anapofurahi anaporudi mja. Hata wewe na mimi vo unakuwa na hiyo furaha kama hiyo, kama hiyo unakuwa nayo kivipi? Allah atuepushie mbali. Kwa mfano, una mtoto wako umemzaa, kila mmoja mwenye mtoto wake anataka mtoto wake afanyeje? Afanikiwe, aongoke. Sasa una mtoto yani kapinda vibaya sana, sinasema fahamu kasema kapinda eh? Yani kapinda, wasema kesha data umetumia sijui yote vile utumia, ushapiga sana mawaidha, ushatoa sana, pengine mpaka vitu wa polisi ushampeleka wakusaidie, weshatia ndani, jamaa kapinda tena. Mwisho akasema bwana wewe mzee mnoko bwana, tafuta pahala, kaenda mbali, akakuachilia mbali huko. Tupo eh? Mpaka ukakata tamaa, sema basi, ukiota ukiuliza sasa una watoto wangapi, hata humtaji. Kama ulikuwa na wanne, sema mimi na watoto watatu tu. Ushamtoa hesabu, maana kesha kukimbia kabisa. Halafu siku katika siku amkuta kaja, anakuja mnyonge.
Tena kapiga kanzu, akilemba, shekhe, au sio? Anakuja mnyonge, anakuja anaanguka miguuni kwako, mzee nisamehe. Wewe hufurahi? Na we mara wasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ndio hivyo kwamba mja wake Allah kampotea, kamkataa, hana haja na yeye, kakimbia, leo karudi. Ndio hiyo tu. Wallahu a'lam.